Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nataka nikupe darasa zuri litakalokusaidia kwenye safari yako ya kutaka kurudiana na mwenzi wako. Ni ndoa yako imevunjika au yawezekana upo kwenye uchumba. Uchumba ulikuwa ni uchumba serious na ulikuwa na mtu sahihi, lakini ghafla kuna kitu kimeendelea na ule uchumba ukavunjika. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu zitakazoweza kukusaidia. Na leo swali la leo linasema hivi kwamba je, unapaswa kumjaribu huyo ex wako, huyo mwenzi wako mloachana ili mrudiane? Je, unapaswa kumjaribu? Sasa tunapokuja katika vipimo vya kumjaribu ili tuone kama atarudi, kuna mambo ya msingi lazima tuyazingatie, kwa sababu kihalisia kitu chochote kilichoachana na wewe kinaweza kurudi. Mahusiano yoyote yaliyovunjika yanaweza kutengamaa, na lolote lililopotea kwenye maisha yako kama unalihitaji, yote yanawezekana. Sasa nataka uzingatie mbinu hizi ukiwa ukimjaribu kutaka kurudiana naye. Cha kwanza, tathmini hamu yake. Tathmini hamu yake. Je, bado ana hamu ya kutaka kurudiana na wewe? Ili uweze kupima hamu yake ya kurudiana na wewe, msitishie mawasiliano. Unapositisha mawasiliano, ni nini kinaendelea? Unamjulisha kwamba je, anakufikiria wewe unapokuwa mbali, anakuwaza wewe unapokuwa haumuwazi, na yeye anaweza kukumbuka yale mema na mazuri uliyomfanyia, au ni mtu ameshasahau na hana mpango kabisa. Kumkatie mawasiliano ndani ya siku 30 au ndani ya siku 60. Lakini kitu cha pili cha kuweza kumpima na kumjaribu, hakikisha unatathmini shauku yake. Shauku huwa tunasema ni passion. Sasa kwenye passion lazima utathmini majibu yake yamekuwaje. Baada ya kumsitisha mawasiliano, ni nini kimeendelea? Je, amechukua hatua gani? Je, amekaa kimya? Hajajibu chochote mpaka leo? Ameamua kukupotezea? Au kuna kitu amejibu? Lazima uangalie kwa kutathmini. Sasa kwenye hapo zingatia vitu hivi kutathmini majibu yake. Kwanza, jitahidi ukue zaidi wewe mwenyewe kwa mwonekano, lakini pia kutengeneza maisha chanya. Inawezekana ulikuwa ni mtu umechoka, umekata tamaa, hufai, huna mwelekeo, unaonekana kama haufai. Hakikisha sasa unatengeneza mazingira chanya ya kuvutia. Lakini pia lazima uwe na ujanja kwenye uchumba. Ina maana umeshamsitishia mawasiliano, sasa lazima uangalie, je, amerudi, amekutafuta? Kwa hiyo tengeneza kujua ujanja wa kuweza kurudiana naye, kuongea naye kwa ustaarabu, kuongea naye kwa namna ya pekee ambayo itaweza kutengeneza mvuto kuliko kuamsha ile nguvu ya kuoneka kana wao kwamba wewe ni muhitaji kupitiliza. Lakini pia lazima uepuke kujidhihirisha kupita kiasi. Ni kweli unampenda, ni kweli unataka kurudiana naye, ni kweli bado una kiu juu yake, lakini usije ukaonesha ile kiu ya kupitiliza, kwa sababu ukifanya hivyo ataanza kuitumia kama fimbo ya kukutesa tena. Lakini pia lazima uakisi furaha yako ya kweli. Furaha ya kweli na mapenzi ya kweli vinaanzia ndani yako. Unapotengeneza furaha na amani yako kuanzia ndani, unatangaza rasmi kwamba wewe hata kama bado yuko mbali, hajarudi, bado una furaha na amani. Lakini pia lazima uangalie muda na uvumilivu. Watu wengi tunapokuwa kwenye process ya kumrudisha ex huwa tuna panic na tunahitaji siku moja, siku mbili, lakini kumbe kuna muda mwingine inahitaji muda na uvumilivu. Ni kweli kuna ambao na washauri na ndani ya dakika au ndani ya muda mfupi wanarudiana, hata wiki moja au wiki mbili au siku kadhaa, lakini inategemea muda mwingine inahitaji muda zaidi na inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo ukitutafuta, tutakusaidia, tutakuonesha, tutakuongoza na mbinu mbadala za kuweza kupata majibu ya haraka kuliko unavyofikiri. Lakini pia kigezo kingine cha kumpima ni lazima upime uhalisia wa kurudi kwake. Uhalisia wa kurudi kwake utaweza kuupima vipi? Utazingatia haya. Kwanza, tathmini subira, lakini pia Na uelewa wake. Subira, je, ni mtu mwenye subira? Je, ni mtu mwelewa? Je, ni mtu ambaye ataweza kuinvest pia? Ni mtu ambaye anaonesha utayari au ni mtu ambaye bado hana mpango na hana utayari na ameshaweka mipaka kabisa? Lakini kigezo kingine ambacho kitakusaidia kujaribu kumrudisha ni kutafuta mizani katika kusawazisha pande zako mbili. Na uweze kusawazisha vipi? Kwa kutengeneza mvuto. Na kwenye kutengeneza mvuto utafanya nini rafiki yangu? Ili uweze kutengeneza mvuto lazima uwe tayari kuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia inabidi utathmini maisha yako, lakini na future ya hayo mahusiano, lakini pia lazima uanze kuzalisha furaha kwenye maisha yako, amani kwenye maisha yako na kumsahau kwenye maisha yako, ili itumike kama chachu ya kumfosi aanze kukuwaza. Lakini pia kitu kingine, lazima uangalie utayari wa kurekebisha yale mahusiano. Je, yuko tayari kurekebisha? Yuko tayari mkae mzungumze? Au ni mtu ambaye anapiga mawe ukuta? Nikiwa na maana gani? Anazuia uwezekano wowote wa kuweza kukutana na wewe, kuzungumza na wewe. Kwa hiyo tathmini hiyo ya kuangalia utayari itaweza kudetermine hata muda utakaotumika katika kumrejesha. Lakini ukitutafuta tutaweza kukuelekeza mbinu shortcut na vitabu vitakavyoweza kurahisisha mchakato. Kurudiana na mwenzi wako na ex wako ni kitu rahisi na inawezekana. Una changamoto, umeachwa, ni miaka mingapi? Miaka 10, 20, 30. Ni mtu ambaye unateseka, ndoa yako bado unahitaji, uchumba wako ambao ulikuwa serious unahitaji. Ni mtu ambaye una maumivu ya mapenzi, ni mtu ambaye huna ndoa, huna mpango wa kupata ndoa, umekataliwa, kila mchumba anakukimbia. Ni mtu unapitia changamoto kabisa kwenye maisha, imefikia hatua mahusiano wewe umeshakiona ni kama kikwazo na ni giza kwenye maisha yako. Ndugu yangu, usiogope, yote yanawezekana. Utaanza kuwa mwenye furaha kwenye ndoa, kwenye uchumba na kwenye maisha yako ya mahusiano. Tutafute, tutakushauri, tutakupa vitabu, lakini pia tutakuongoza kwenye njia ambayo hautoteseka tena. Yoyote yanayokusumbua leo yana majibu yake, na umeumbika kuvutia na kuwa nyota na kuwa mtu unaye kuwa na thamani kuliko kawaida. Usiogope jambo lolote, wewe amini kwamba ni nyota na unaweza kung'ara muda wote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.